Wa mwili wanaona kuwa ni surprise. Sio surprise, lakini kitu kilianza katika ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa siri. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wengine hamtafanikiwa mpaka msaada wa kimbingu utokee kwako kudhibiti vitu katika ulimwengu wa siri ambavyo vilishapangwa, vilishaandaliwa kwamba wakati wako utakapofika ushindwe kwenda. Na ndiyo maana hata Yesu Kristo alipotakiwa azaliwe, ulimwengu wa rohoni ulishaandaa tayari, ulishapanga tayari, na kwenye ulimwengu wa mwili kuna watu walishawekwa wakatangulia tayari ili kuhakikisha kwamba yule aliyetabiriwa anatokea. Na ndiyo maana ililazimika aje Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji alikuja ili kwamba amtangulie Bwana. Kuna mtu lazima akutangulie kwa jina la Yesu. Ni maombi yangu yule wa kukutangulia aanze kuinuka tena, yule ambaye ametakiwa kukutangulia aanze kujua wajibu wake tena na asimame kwenye nafasi zake. Leo tunaweka watu kwenye nafasi zao. Kuna nafasi watakiwa ukae. Injili inayobadilisha haiwezi kwenda yenyewe. Injili inayobadilisha haiwezi kwenda kwa sababu ya mchungaji. Injili inayobadilisha, kuna mtu amewekwa na Bwana, uliletwa duniani. Yawezekana ulitangulia kabla ya mbeba maono, inawezekana ulichelewa kabla ya mbeba maono, lakini saa ilipowadia, kuna watu mahala fulani wamekushikilia mahala, wamekuweka chini mahala, lakini nasema ni ya majira yako sasa, ni saa